Sisi tumefurahishwa sana na ugeni wako pamoja na msafara wako, na ndiyo maana kwa macho unajionea maelfu ya wananchi hawa, maelfu ya wasungusungu hawa. Tusingekuwa tumefurahishwa, tusingekuwa wengi kama hivi. Kwa hiyo ndugu Mtemi, tunakuhakikishia siku utakazokaa hapa tumefurahishwa sana sana sana.
Lakini mheshimiwa diwani hakuishia hapo tu, bali kuna swala la kuhusu fidia ya mwizi. Hilo swala alilikemea akasema kwenye kata yake halitaki, ikiwezekana libadilishe kabisa.
Kuna jambo moja, kuna sheria moja ambayo mmetuletea sisi wasungusungu ambayo sasa imeanza kuleta mianya ya wahalifu. Sheria hiyo ni sheria ya fidia ya mwizi. Mmetuletea sheria eti kwamba mwizi akiiba arudishe kile kile alichokiiba. Sheria hiyo sisi wananchi wa kata ya Kasela tunasema ni ya hovyo na hatuitaki. Na hili nalisema kabisa kwa nguvu zote, sisi kata ya Kasela hatuitaki, tunaomba mkairekebishe. Mheshimiwa mwakilishi wa katibu wa mbunge, hawa ni wananchi wametupa dhamana, lazima tuisimamie sheria hiyo iondoke. Sisi ndio wawakilishi wa wananchi.
Ongea jembe.
Baada ya kusema hayo, naomba niwakilishe. Asanteni sana kwa kunisikiliza, naomba nikae.
Lakini hata katibu wa mbunge Abubakari Ali naye alisimama kisha akawasalimia wananchi.
Mimi kwa majina naitwa Abubakari Ali, ni katibu wa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bukene, lakini pia ndiye msaidizi wake wa masuala ya kisiasa na katibu wake kwenye shirika la kutoa misaada la Luhende John Foundation.
Lakini pia wananchi aliwakumbusha kuwa Bukene sasa imebadilika, sababu changamoto zetu zinawasilishwa bungeni moja kwa moja.
Miaka kadhaa iliyopita Bukene, nyinyi ni mashahidi, kuisikia tu kwenye radio TV ilikuwa ni mtihani, lakini tumeenda kupindua meza. Leo hii kila vikao mheshimiwa mbunge anasimama kutetea maslahi mbalimbali ya wananchi wa Bukene, ikiwemo swala letu la barabara na changamoto nyingine sugu za jimbo la Bukene kama afya, elimu na masuala ya miundombinu ya umeme.
Lakini pia katibu alizidi kukumbusha kuwa sasa hivi Bukene kuna mabasi au kuna usafiri ambao umefungua mheshimiwa kwa ajili ya kurahisishia wananchi wake.
Watu wakijisikia kupandisha nauli wanapandisha. Sasa hivi tuna mabasi yanaitwa Luhende Express, si mmeona? Yameshaanza kazi. Ruti za Mambali mpaka Nzega mjini, lakini kwenda Mwanza. Kwa hiyo hata mafuta yakipanda, ndugu zangu, nyinyi mna mbunge ataweka gharama nafuu kwa ajili ya wakazi wake. Huyo ndio kiongozi.
Baada ya hapo, mtemi wa tarafa ambaye alikuwa ni mgeni rasmi kwa hii siku, naye alisimama kwa ajili ya kuzungumza na wananchi.
Nalitanwa nali Matias Ngunda mwana Kibela Masumbi. Aliselema. Umone jibonela shinishi unene haji toshije. Yani yashikile kuyule shiminza tu wana lilo lingunda. Halafu inetile kasala ukulipindila waji wana tunu luli bitamusenda. Chagamba lili wanene hili tuhangaisha. Sasa wakonoko. Nani koina hene unene kupake haha ini nashukuru emihayo nyingi sana ukategemea giki hamo nizaga nigunila lya mamihayo nduhu. Haliselema. Kwa hiyo bapolo ni munduma ukutala upiganilaka kwizindua sungusungu vijana itabizaga bakubi bahamba teduha video hakenehe video tulemejiwagwa.
Ilo video galimo mambo mingi moi bangi balifunza kulolela henaho. Kwa hiyo lukabona kamunumo lekanaga nago. Bangi balifunza buhalifu wa kwitila henaho. Ulu wakaiwa twaha kupata wone kikia. Mbona nagiloleli ya kali utuja tuka kapandika. Kangi maigizo. Utizoyomba hana bufanikishaga bangi bubulaga kwa. Aliselema. Telele mipaka ya kutumamila silaha. Ulole pisa zikene hakabuta. Shibole samba hena. Alo lina kabuta kamo tuyopela sakala. Aliselema. Ishakuyomba tunene, ntemi wane wa kata. Nalikulekela gumo ahena. Nalileka iswala lya kijiji sha Budutu. Budutu nashangalaga, nali ng'wenyeji umu. Ikata ya Budutu ugele abanhu 80 na kintu. Lepate kijiji. Yubitwa na senge, akasenge. Ahenaho nalikulekela nimo gwenugo, ugutumame kwa nini, upandike ufumbuzi wenubo ku kamati yako ya kata. Aliselema, kabudutu kakinga, tukakabonile kagelela ganga ganga tu. Bakagita ki? Gubela. Aliselema. Nene micha henaho.
Bakuniguna.